Mimi nimekuja hapa kuwasihi wana Kagera kwamba tuendelee kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni chama chenye misingi, chama chenye mwelekeo, chama kinachopenda watu wake, chama ambacho kimedumisha amani na tunaishi kwa amani na utengamano uliotukuka, na nchi zingine zinatamani tunavyoishi kwa amani. Tufanye kazi, achaneni na porojo za kukunja ngumi, achaneni na porojo za komaa kamanda. Wale ni watu ambao hawana mwelekeo, na ndio maana watu kama sisi tumeamua kuondoka. Mimi ulikuwa ukitaja kwenye Chadema kati ya watu watano kindakindaki makada nilikuwepo, na wengine kama mmesikia vyombo vya habari. Rafiki yangu Tundu Lissu jana amesema Chadema sio mama yangu. Sasa kama na Tundu Lissu anasema Chadema sio mama yake, amesema Chadema ikiacha misingi ataondoka. Nimwambie Chadema imeshaacha misingi, anasubiri nini? Afanye nini? Aondoke, ajiunge na jeshi hili, tujenge nchi, tumuunge mkono Mama Samia kuleta mabadiliko katika taifa letu.
Kwa maelezo ya Msigwa unataka uamini kipi tena juu ya Chadema? Amemaliza kila kitu. Mwaone kama vile ukoma. Na kweli ametukumbusha jambo zuri. Jana mtani wangu Tundu Lissu alisema Chadema sio mama yangu. Chadema ikikosa tu ile misingi ya Chadema, mimi nahama Chadema. Umesema vizuri Msigwa kwamba Chadema misingi yake ilishaachwa. Kama ni chama cha kukosoa ufisadi, wao ndio mafisadi. Chama ambacho hakina demokrasia ni Chadema. Chama ambacho viongozi hawana hata muda wa kuondoka madarakani ni Chadema. Kwa hiyo nimkaribishe sana mtani wangu Tundu Lissu aje kwenye chama cha demokrasia, Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinatoa haki, chama ambacho kinakemea rushwa. Na huko alipo sasa malengo ya chama kile hayapo tena, na sehemu nzuri kwa Tundu Lissu kwa usomi wake ni kuja Chama cha Mapinduzi.